Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa Azam Football Club wakiwakaribisha Mbeya City katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo huo umemalizika kwa Azam Football Club kuibuka na ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya Mbeya City, na alama tatu leo zimeweza kubaki katika jiji la Dar es Salaam pale viunga vya Chamazi, ambapo ukija ukiangalia katika mchezo huu bao la kwanza la Azam Football Club lilipatikana kutoka kwa Abdul Suleiman Sopu dakika 22 ya kipindi cha kwanza, na bao la pili lilifungwa na Prince Dube dakika 51, na goli la tatu lilifungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika ya 54, na goli la nne lilifungwa na Mguna dakika ya 56, na goli la tano lilifungwa na Idi Suleiman Nado dakika 71, na goli la sita lilifungwa na Mkandala dakika ya 92 ya nyongeza ile. Azam Football Club wakawa wamepata bao la sita, na goli pekee ambalo leo Mbeya City wametoka nalo ni kutoka kwa Richardson Ng'ondia dakika ya 78 ya kipindi cha pili katika mchezo huu, na ndilo bao pekee ambalo leo wameweza kufutia machozi hawa Mbeya City. Lakini kipigo kizito ambacho wamekiangusha Azam siku hii ya leo ni kipigo kitakatifu wakifungia mwaka wa 2022 katika michezo 19 ya ligi kuu Tanzania bara siku hii ya leo, ambapo Azam Football Club wamefika michezo 19 na huku Mbeya City wakiwa wamefika michezo 16. Ukija ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Azam Football Club anasalia pale pale katika nafasi ya tatu, Simba Sports Club nafasi ya pili na Young Africans nafasi ya kwanza. Tukumbuke hii ni duru ya lala salama katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Huu ni mwaka wa 2022, siku hii ya leo ya tarehe 31 mwezi huu wa 12 mwaka 2022 tunafunga kwa michezo hii ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo Mtibwa Sugar alikuwa akikutana na Young Africans, amepoteza leo. Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa bao moja, bao ambalo lilifungwa na Aziz Ki dakika 26. Na ukija ukiangalia katika mchezo mwingine ni huu wa Azam Football Club ambapo walikuwa wakiwakaribisha Mbeya City siku hii ya leo. Azam Football Club amefunga mwaka wa 2022 akiwa na ushindi wa mabao 6 kutoka kwa Mbeya City akiwaangushia kichapo hicho, na Mbeya City wakiwa wamepata bao moja. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata updates mbalimbali za michezo ya ligi kuu Tanzania bara na matukio mengine ya kimichezo ambayo yanakuwa yanakujia wakati wote. Tukutane wakati mwingine tena ambapo Mwenyezi Mungu akitujalia kutufikisha 2023 tutakutana tena katika habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, niko na wewe kuanzia 2022. Mwenyezi Mungu akitujalia 2023 tutaendelea kukuletea updates zile ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo Mbeya City 0, leo Mbeya City 1, Azam Football Club bao 6. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Asante, tukutane wakati mwingine tena.